Nahodha wa Wekundu Msimbazi Simba John Raphael Bocco amesema kuwa sababu iliyowafanya wapoteze mchezo wao wa Jumamosi ni kushindwa kutumia nafasi ambazo walikuwa wakizitengeneza wenyewe na kushindwa kupata magoli. Ikiwa inanolewa na kocha mkuu Didier Gomes, ilishuhudiwa ubao uwanja Mkapa ukisoma Simba 0 huku Young Africa ikisoma bao 1 katika mchezo wa Kariakoo Derby uliokuwa unashindaniwa kwa ukubwa zaidi, ambapo watu wengi, mashabiki wengi pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan ambaye aliweza kutazama mchezo ule mpaka dakika 90 ambapo ziliweza kukamilika na Young Africa kuibuka kidedea na kuchukua pointi zao tatu na kuendelea kusonga mbele katika nafasi ya juu. Lakini John Raphael Bocco ameweza kusema kwamba ilikuwa ni mchezo mkubwa na wenye ushindani, ila mwisho wa siku tumeshindwa kupata matokeo. Mchezo umeisha na tunatazama mechi zetu zijazo kwa ajili ya kuendelea kupata matokeo mazuri. Haikuwa kazi rahisi, nasi tulikuwa tunahitaji pointi tatu, hata wapinzani wetu walikuwa wanahitaji pointi tatu ambazo wamezipata. Hivyo tutajipanga kwa ajili ya mechi zetu zijazo kwa ajili na kuendelea kubaki katika msimamo wa ligi ambao sisi mpaka sasa hivi tupo nafasi ya kwanza. John Raphael Bocco ambaye ni mzawa namba 1 kwa utupiaji akiwa ametupia mabao 14 sawa na Prince Dube wa Azam FC ambaye ni raia wa Zimbabwe. Lakini pia tusisahau kwamba John Raphael Bocco ni nahodha Wekundu Msimbazi Simba ambaye anakiongoza kikosi chake katika umahiri na busara zaidi kwa ajili ya kutetea na kuleta faraja katika timu ya Wekundu Msimbazi Simba na kuwafanya mashabiki waweze kujivunia kuhusiana na klabu hiyo. Lakini pia kocha wao mkuu Didier Gomes pia ni miongoni mwa watu ambao wanakiimarisha kikosi zaidi wakiwa katika masuala mazima ya mazoezi na kupanga timu, ni nani aanze, ni nani abaki. Lakini nahodha wao huyo huwa anajitahidi sana kuboresha kikosi chake na kuonesha uwezo wake awapo uwanjani kwa ajili ya kufanya safu ya ulinzi, ushambuliaji pamoja na kipa kuwa imara wakati mchezo ukiwa unaendelea ndani ya dakika 90. John Raphael Bocco baada ya kufungwa na Young Africa na kuchukua zile pointi tatu ambazo walitarajia kuzipata ili kuweza kujitangaza au kutangaza ubingwa katika mashindano ya Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini Mungu alipangalo mwanadamu hawezi kulipinga. Basi pasina shaka Young Africa waliweza kuzichukua zile tatu ambazo walizipania na mwisho wa siku wakaendelea kupata alama zaidi na wapo katika nafasi ya pili katika msimamo wa ligi ambapo wakiwa wametanguliwa na Wekundu wa Msimbazi Simba wakifuatiwa na Young Africa ambao ndo wameweza kupata pointi 3 na kuwa na alama 70 kama sikosei, lakini wakifuatiwa na Azam FC ambapo kila mmoja anajua kiwango cha wachezaji au cha timu hizo tatu ambapo huwa zinashindana kila wakati. Tuandikie maoni yako na mtazamo wako, tutasoma kila wakati kila muda kwa ajili ya kujuzana taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Langu jina ni Lulu Jafar, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Niandikie mtazamo wako, nitausoma.